Habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama salimini. Bila shaka nanyi hamjambo wapendwa wangu mahali popote pale mlipo. Leo nataka nizungumzie umuhimu wa kunywa dawa. Hata wewe kama ni mwathirika unaishi na VVU au hauishi na VVU, lakini una changamoto yoyote ile ya kiafya na umeandikiwa kunywa dawa au unatakiwa unywe dawa. Sasa kama umepewa ushauri na daktari baada ya kuwa amefanya vipimo na ukagundulika labda una kisukari au pengine una tatizo la kansa au pengine una BP, high blood pressure, na daktari ameamua kuanzishie dawa. Sasa kuna hii hali ya mtu kwenda kuuliza watu wengine upate ushauri, mtu akushauri kunywa dawa au usinywe dawa. Sasa inategemea na mtu unayekwenda kumuuliza ana uelewa wa namna gani, ana upendo wa namna gani. Elewa kwamba unayeumwa ni wewe, uliyepata changamoto ya afya ni wewe. Sasa swala la kwenda kumuuliza mtu mwingine, unakwenda kumuuliza ili iweje? Unakwenda kumuuliza ili upate ushauri. Akikwambia usinywe dawa, dawa ni mbaya, na wewe unaacha kunywa dawa eh? Mtu unaishi na virusi, mtu unakwenda kupata ushauri, anayekushauri anakuambia hapana bwana, usinywe hizo dawa, hizo dawa ni kali sana, hizo dawa zitakufanya ufe kabla ya wakati. Ngoja nikuulize, usipokunywa dawa utakufa, ukinywa dawa utakufa. Sasa ni kwamba kifo kipo, tumeandikiwa mwanadamu tuliyezaliwa, tunatembea katika hii ardhi, lazima siku moja itafika tutakufa. Sasa umeshagundulika una tatizo, una changamoto ya afya, daktari kisha kushauri unywe dawa. Mimi ninachoweza kukuambia ni kwamba kunywa dawa. Kama wewe unaishi na VVU, kunywa dawa ili uweze kuvidhibiti VVU visionekane kwenye kinga yako ya damu. Kunywa dawa, usiache kunywa dawa. Usisikilize maneno ya kuambiwa kwamba dawa ni kali zitakufanya ufe kabla ya wakati. Utakapoacha kunywa dawa utakuja kufa sasa kwa ukimwi. Ukimwi ni kwamba yani utazoofika, kinga itakwisha mwilini, hata baadaye wakija kukuanzishia dawa kinga haimo kabisa mwilini, imeshatafunwa, imekwisha, mwili umeshachoka, mwili umegeuka kuwa jalala la magonjwa. Kuja kulikava na usimame uinuke ni changamoto. Anayejua ni Mwenyezi Mungu, lakini ni changamoto. Kwa hiyo ni bora unapogundulika kwamba una VVU, kunywa dawa ukiwa bado una nguvu, unatembea wewe mwenyewe. Unaweza ukaenda kwenye kliniki ukachukua dawa zako, hata kama hutaki kuwaambia watu, ikabaki ni siri yako na daktari aliyekuandikia dawa pamoja na wale watu wa famasi wanaokupatia zile dawa basi. Lakini utakapolala kitandani, dawa za kwenda kuchukuliwa na watu, ndugu ndo waende wakakuchukulie dawa mpaka wakukodishie bajaji au wakukodishie bodaboda ndipo uweze kufika hospitali, wakati ungeweza kupanda daradara wewe mwenyewe ukaenda hospitali. Mimi ningekushauri usisubirie mpaka ufike huko kote, kwa sababu anayekwenda kukuchukulia dawa huwezi kujua atakutunzia siri yako eh? Anaweza akatoka pale akaanza kuwaeleza ndugu, akaanza kuwaeleza marafiki eh? Kwa sababu elewa, katika maisha ya hapa duniani kila mtu ana rafiki yake wa karibu. Anaweza mtu rafiki yake wa karibu asiwe ndugu yako, akimweleza yule yule naye ana rafiki yake wa karibu, na yeye anaenda anamweleza yule, tayari taarifa zako zinakuwa zimeshasambaa kwa watu.
Na wewe pengine ulikuwa hujawa tayari kuwaeleza watu. Naona. Kwa hiyo mimi ninachokushauri ndugu yangu mpendwa wangu, kunywa dawa. Umeshagundulika una VVU, kunywa dawa ili VVU vifubae, uvidhibiti VVU mwilini visizaliane vikaongezeka mwilini vikaenda kushambulia kinga yako ya mwili. Na wewe mwenye kisukari, mwenye kansa, mwenye yeyote ambaye una ugonjwa wa kunywa dawa endelevu, kunywa dawa zako kama ulivyoshauriwa na daktari. Alafu kuna tabia wakati mwingine ya kuchangia dawa. Nimeishiwa dawa, nipe za kwako nimeze. Jamani, kila mtu ana mwili wake. Dawa inayonifaa mimi mwilini mwangu inaweza isimfae mtu mwingine. Miili inatofautiana. Kwa hiyo kunywa dawa zako wewe ambazo umeandikiwa wewe mwenyewe na daktari. Dawa ulizoandikiwa ni za kwako wewe, sio za kuchangia na mtu mwingine. Kitu ambacho unaweza ukaomba labda ni kitu panadol, unaweza ukamuomba mtu. Lakini dawa za VVU, dawa za presha ulizoandikiwa wewe ni za kwako wewe. Dawa za kisukari ulizoandikiwa wewe ni za kwako wewe. Kila mtu ana mwili wake. Dawa inayonifaa mimi inawezekana isimfae mtu mwingine. Kwa hiyo nimeona nije nizungumzie hili swala la dawa, kwa sababu mimi nafuatilia vipindi vingi na mara nyingi watu wanahojiwa na pengine na waandishi wa habari. Mtu unakuta amelala kitandani ana VVU, lakini anasema anakunywa dawa, anakunywa dawa lakini hainuki, hali inazidi kuzoofika. Sasa hivi sio kama zile enzi za zamani ambazo watu walikuwa ni HIV au wanaishi na VVU, kwa sababu kulikuwa hakuna dawa. Mtu anakwenda anafika mpaka ile stage ya AIDS. Ana develop AIDS au ukimwi. Sasa hivi hiyo hali haipo. Kwa hiyo sasa hivi mtu kwa kweli kwenda kutoka kwenye hali ya kuishi na VVU uende mpaka ujulikane kwamba fulani ana ukimwi, mimi naweza nikasema kwamba pengine ni kujitakia, lakini Mwenyezi Mungu anisamehe. Siko hapa kumhukumu mtu au kumuongelea mtu vibaya. Mimi nia yangu hapa ni kuelimisha na kuhamasisha watu kwamba msikate tamaa, mwende hospitali mkapate matibabu. Mmeandikiwa dawa, tumieni dawa. Msidanganywe na mtu kwamba dawa hazifai. Dawa zinafaa, dawa zinasaidia sana. Mimi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu amezibariki dawa ambazo ninazitumia, na zaidi ya miaka 31 naishi na VVU na ninakunywa dawa mpaka leo. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, yani kwa kuniwekea mkono wake. Namshukuru sana kwa sababu enzi hizo nagundulika mimi kulikuwa hakuna dawa. Ilikuwa mtu unaugua mpaka unakwenda unaumwa, unafikia mpaka kwenye ukimwi. Sasa hivi watu mnazungumza ukimwi, sasa hivi hakuna ukimwi. Ukimwi ulikuwa enzi ile ya miaka ya 80, miaka ya 90 kwenda mpaka kwenye hii miaka ya 2000, kabla dawa za kufubaza VVU hazijapatikana. Hapo ndo kulikuwa na ukimwi. Sasa hivi kuna watu wanaishi na VVU. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutumie dawa kama tulivyoandikiwa na daktari na kama tulivyoshauriwa na daktari au mfamasia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, kulike, kushare video hii ili inaweza isikusaidie wewe, lakini ukimforwardia mtu mwingine kwenye grupu au kwenye simu yake itamsaidia, kwa sababu kila mtu anajijua ni nini anachokipitia, changamoto zipi alizonazo, kila mtu anazijua. Wengine sio rahisi kwamba wakae waanze kuzungumza kama mimi ninavyozungumza hapa wazi bila wasiwasi.
Sio wote wako hivyo. Hata mimi pia nimeenda hatua kwa hatua, lakini nikaona hapana, acha nishare kile nachokijua pamoja na wengine. Kwa hiyo msisahau au msiache kushare video hii. Asanteni sana.